Guys, karibu sana katika chaneli yangu. Kwa jina langu ni Evelyn. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kama utakuwa na idea yoyote au na ushauri unaweza kushare pamoja nami. Na siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kuja na topic nzuri kabisa, jinsi ya kuweza ku hack account ya boyfriend wako au ya rafiki yako yoyote au mchumba wako kupitia account yake ya WhatsApp. Na jinsi ya kuhack ni rahisi kabisa. Unachotakiwa lazima uwe na simu zote mbili, nikimaanisha simu yako pamoja na simu ya mhusika. Na jinsi ambavyo unatakiwa kufanya, stage ya kwanza utachukua simu yako wewe, sawa, na utaenda kwenye Google kwa jinsi ambavyo umeona kwenye Google na kuandika WhatsApp web, na baada hapo utabonyeza na kuja, itakuja kama jinsi ambavyo umeona hapo. Na baada tu ya kuweza kuingia katika akaunti yako na kuingia kwenye upande wa Google na kuandika WhatsApp web, nikikuletea hiyo link hapa, unachotakiwa sasa, unatakiwa uende kwenye simu ya mhusika. Ukienda katika ile simu ya mhusika, unachotakiwa kwenda tenda simu ya setting kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Na ukishafika kwenye akaunti ya setting, utabonyeza na itakuletea kama hivi WhatsApp web, sawa. Na kufika pale utabonyeza kwenye WhatsApp web, itakuja kitu cha kuscan na utaweza kuscan kama hivi, sawa. Na ikisha scan ita detect na utaweza kuona sasa taarifa zake, nikimaanisha majina yake yote ambayo anatumia WhatsApp pamoja na taarifa zake zote utaweza kuziona. Utafahamu watu ambao anachat nao, utaweza kufahamu ni nani na nani ambao anachat pamoja na majina yake yote ambayo anatumia kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Hivi ndio jinsi ambavyo unaweza kuhack akaunti ya boyfriend wako au ya rafiki yako wa karibu au ya mchumba wako ambao unataka kufahamu taarifa zake. Sawa, na nikumbushe tu kwamba usisahau kugonga kengele notification kwa taarifa yoyote au kwa video yoyote mpya ambayo itaweza kuja kwa upande wako. Na vile vile nikumbushe tu kwamba ukiweza kuweza kuingia katika hii account ya WhatsApp ambayo ni WhatsApp web, jinsi ya kutoka, usitoke kama unataka kuendelea kufahamu taarifa zake, unatakiwa usi log out, kwa sababu log out utaanza tena stage ya kwanza, jinsi ya kuweza kwenda kuiscan, lakini unaweza tu kutoka hivyo hivyo na utaweza kuendelea kupokea message zake ambazo zitaweza kuingia pamoja na jinsi na kujua ni watu gani ambao anaweza kuchat nao. Nikushukuru tena, naomba nikutakie wakati mwema. Endelea kuwa nami.